One of the biggest media radios in the country. And they had hosted two TikTokers who are of same sex orientation, which is ndio tunaita ushoga hapa. Na ile kitu tunasema wakati kama hii watoto wako holiday na watoto ndio wale wanawachwa kwa nyumba, wazazi wanapoenda kazini, wao ndio wanabaki na maredio. It is not good as a nation, and the media should stop the yellow journalism of bringing not updated content that is caring for the interest of the young kids. The media content must be regulated, and we are calling upon the Communication Authority of Kenya to come and regulate the type of content that we are releasing to the society, because if we start exposing the young generation to these bad habits, it is not good for them, and this might even affect their education. Na ndio unaona watoto wakirudi shule wanajaribu kufanya hizi vitu pale shuleni na inaleta makesi. Hii ndio kitu tunasema iwachwe na ikomeshwe. Asanteni.
Thank you. Yeah. Masaa ni mbaya.
Okay, kwa majina naitwa Hart, na nikimalizia hivi, mi nasema tuna support huyu mheshimiwa, tuna support mheshimiwa maana ni kijana mdogo, ukimuona ni ako na maono.
Masaa ni mbaya. Iko sawa.
Mi nasema kusupport kijana ni kusupport maendeleo, so mimi namsupport, na tunasema vijana wa Mowlem, wamama wa Mowlem, wasichana wa Mowlem, washosho wa Mowlem, kila mtu hapo Mowlem, chagueni huyu.
Jina yake unanisumbua mimi, lazima toe maneno.
Huyu ndio kiongozi ambaye ako na maono na ndio kiongozi ambaye ako na moyo wa kusaidia hata wale wako na shida. Hata mimi ukiona vile amesimama na mimi hivi hapa hivi, kuna vile yani ameona vile mimi niko napitia jambo na amekubali.
Alikusaidia na nini ndugu yangu, labda kama unaweza ambia watu wote.
Okay, kama mimi ukiangalia saa hii kwa sasa ninapitia hali, hata nilitupiwa vitu nje, sina nyumba. Vile mnaniona hivi, hii nguo nimetembea nayo wiki 2. I think kila mtu ameniona. Saa hii sina nyumba, nilifungiwa nyumba, vitu ziko nje, ninalala kwa kibanda. Mke wangu ndio huyo, nikabaki nikamwambia aende kwa dada yake, maana sina pa kumweka na sina cha kumpea kukula. So ile kitu yenye kiko, mheshimiwa ndio huyo ako na mimi hapa na amesikia kilio changu. So kama mheshimiwa amesikia kilio changu mimi, hata wewe mwenye uko hapo nje, kijana wa Mowlem, wewe dada wa Mowlem, wewe mama wa Mowlem, mheshimiwa pia atasikia kilio chako na atasimama na wewe. Kuchagua mheshimiwa ni kuchagua maendeleo, ni kuchagua uongozi ulio mwema. Asante.
Mheshimiwa, tukimalizia kitu kama dakika moja, una yapi ya kusema kulingana na venye huyu ndugu yangu hapa amesema alisaidiwa, ulimsaidia?
Niko tu na haya ya kusema life ile mzuri si maisha ile inaenda na straight graph. Life iko na daily challenges zake, na ile kitu naambia vijana, sio kupenda kwenyu that tunapitia maisha kama hii. Hata mimi ni kijana mdogo, hata mimi sijaipata rahisi, kila siku ni struggle, but ile kitu nataka kusema, as we fight for the liberation of our youth, just embrace suffering, not as a bad thing and not as a thing that you should go through, but as a thing that should teach you that your government has failed you and it's time for you to act. That is why I felt it in my heart. Juu hata kama rafiki yangu hapa Hunter the Lion, hata kama amekaa na hizi nguo, angalau kitoka hapa atafutiwe hata t-shirt moja mbili na longi safi, kijana naye ende afurahi. Juu siwezi mfanyia kila kitu, lakini ile kidogo mimi na wewe kama Mkenya tunaweza mfanyia ndio itamata in the end. Asanteni.